Nitaenda kwa mada direct. Mr. Speaker, mimi kama Omosh Jakababa 1 hour nitatoka nje ya mada kidogo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Can I continue? Mr. Speaker, nimesema ukubali toke nje ya mada kidogo. Mr. Speaker, pale TikTok kumeumana
Kimeumana Omosh.
na ni mbaya, na kuna watu wengine wanataka wengine wakufe wachange pesa. Masoja Otuoma alikufa, saa hii watu wameanza kupigana. Kwanza bibi ya Otuoma, wewe ni mwanamke kamili, wewe ni mwanamke kamili. Kukuwa na mwanaume hawezi fanya unamfanyia chochote. Saa hii ndio watu wa TikTok wanajua, oh, mama ya Otuoma hakuwa na nyumba. Kumbafu nyinyi.
Eh yawa.
Bila watu wa TikTok, hata bila watu wa TikTok. Mr. Speaker, angalia time yangu ikiisha natoka.
Yeah.
Ukweli si ukweli?
Kweli.
Haya. So Mr. Speaker, bila watu wa TikTok Otuoma atazikwa. Ni kitu aibu. Familia anaona venye mnafanya na hajaambia mchange pesa. Kumbafu nyinyi.
Eh yawa.
Hata watumia akili na naweka paybill, tuchange pesa, tuchange pesa. Kumbafu nyinyi. Haya, Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada nikimalizia time yangu. Wacha niingie kwa Oscar Sudi kidogo. Mr. Speaker, watu wa ODM wachoyo
To kanye gima dwaro ga ini wach.
na watoi, masaa ya maandamano Tuesday saa 11 asubuhi tukutane town. Saa hii ni Christmas, kila mtu kwa nyumba yake. Watu wa UDA ndio nimeona wamefanya nini, wanatoa.
Sasa bado nirekodi unaweka simu kwa mfuko bana. Bana ni wala bwana.
Oscar Sudi jana
At least chime.
Ini Omosh.
alilisha, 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 iko kwa ajili ya lisha, alilisha, yani aliwapea kwa Kilombo.
Alafu. Omosh.
Mr. Speaker, Sudi alipana chakula kila mahali.
Ng'at manyanono.
Mwenye pia ni mama amefanya hiyo kitu, mimi naweza sema kuna venye ni Honorable Paul Ongili, Embakasi East, Babu Owino ndio pia anajua kuna watu wao na kuna wengine wajailipwa.
Ok ogol, ok ogol, wan waol kode. Propaganda mohero.
Kuna MCA kitu anapata pesa, yeye ananga najailipwa. Kama ni MCA, kama ni MCA akwari ya Nairobi, tutauliza Sakaja, mbona umlipi wengine wakilipwa? Na kama ni MP, kama ni MP ya Nairobi, tutauliza William Samoei Ruto. Hiyo nimeongea kiakili akili. Wacha niingie kwa Raila Amolo Odinga. AU. Bwana, mimi kama Omosh bado naficha white.
Naficha white. Kwa nini naficha white? Bado niko 50-50. Niko 50-50 kwa mambo ya AU. Hapo niko 50-50. Lakini wacha niongeze 1% kupata.
Do ineno ka naling' kiwuoyo.
Nimeongeza 1%. So 1% sasa ile ni 51. Ile ni 49. Kwa nini? Bwana, Kenya kuna pesa. Jana ukitaka kujua hii Kenya kuna jana amekuwa president 10 years. Ameenda ndem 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 ndem. Kuongea na Diamond. Uhuru Muigai Kenyatta. Diamond. Diamond. Unaenda kuongea bana. Hii Kenya tunacheza Mr.
Ni kweli.
Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya tunapimwa akili. Hao wakubwa ni wajanja. Na si wanakosana, wanajuana. Nyinyi mtapigana. Ikifika usiku wanakula pamoja.
Eh hawa.
Na ukitaka kujua wanaogopana, ukitaka kujua wanaogopana, Karen, huwezi pata wanapiga kelele. Hata kupiga horn tik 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 hakuna. Lakini wacha kule kwa kijiji. Wewe mnyonge yenye uko nao kidogo wanachukua, wanaweka, wanaenda nayo. Serikali ya William Samoei Ruto. Jana Kasongo alisikwa Kasongo. Sasa hivi venye tunaongea Kasonga yuko na hajapatikana. Kasongo hajapatikana. Kama wewe hujui Kasongo ni nani, ule ambayo anatengeneza Ruto akitoka mbio.
Eh hawa.
Huyu ndio Kasongo. Watu ODM tulimpea jina Zakayo. Raila akaingia, Zakayo akafanya nini? Akashuka. Saa hii jinsi wakaleta Kasongo. So Mr. Speaker, Kasongo alisikwa na Kasongo hajapatikana. So tunaambiwa Kasongo penye alikuwa anafanya kazi anaenda kununua breakfast.
Ina.
Wakaenda na yeye. Penye huo anaendaga na Ruto. Unajua vile anatoka Ruto mbio. Kasongo yeye pwap. Hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu. Ndio pia hao walifanya nini? Walienda na yeye. So hapa Kenya kila kitu inaweza kupea pesa. Fanya. Sasa hivi tunadanganywa na Kalonzo. Ati Kalonzo anataka president ya Kenya. Hata ukiangalia kukuvaa kwake, kutembea kwake, Kalonzo na William Samoei Ruto wako pamoja, tunadanganywa.
Eh hawa.
Hao watu wote, wewe ndio mjinga.
Ni kweli.
Nimalizie. Nikimalizia Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker. Tulisema kesho ni tarehe 24. Kesho kutwa ni Christmas. Na Christmas tumeangalia sasa hii ni yangu madoketi yangu Mr. Speaker. Oh, ni mjibu ama ni mwachane? Ni mwachane yeye.
Time bwana.
So tulikuwa tumepiga bajeti yetu jana tu, hizo vitu tuliweka kuna venye tumechange. Kuna venye imechange. So tulikuwa nataka hivi ndio time pia imefanya nini? Imeenda. Oh, tukipata plow. Mr. Speaker, mimi si hiyo inaweza enda haraka kuliko tukande ngano wengine wapike, na najua jacaranda kabla ifike pesa ya kukula chakula yote.
Nani atapika ngano? Kao mic bwana.